Na shamba lake la mapapai. Kwenda pale nakaa pale kwenye shamba lake, napiga papai mbili alafu najinyosha hivi. Kula papai. Jaza vitamin C. Ukitoka toka hapo, ukiona toka hapa, ukiona chungwa, chungwa ndio thamani sasa hivi. Bahati nzuri nchi yetu imebarikiwa na matunda mengi ya vitamin C na yanauzwa kwa bei nzuri. Hatutakiwi si kuwa na wasiwasi kama China hawana matunda. Sisi matunda yetu ni original. Chukua machungwa yako matatu pale, piga. Alafu pata vitamin D. Vitamin D unaipata kwa kuota jua, ambayo ni sehemu ya kinga. Unakwenda pale, chukua jua lako, pigwa jua pale, huku unafanya kazi. Mtu akikuuliza nini, mwambie nachoma corona. Ndio. Hayo ndio mambo tunatakiwa kuwalea watu wetu. Vitamin D kwa maana ya jua, vitamin C kwa maana ya matunda. Ya, unajua, sikiza nikwambie kitu. Nataka nipasue kitu hapo kidogo. Hebu sema pasua pasua. Hii medical. Mtu kama una ugonjwa wa kisukari na una ugonjwa wa moyo, ukienda kuchoma chanjo ndio unamaliziwa. Sikizeni niwaambie, kama una ugonjwa wa kisukari au una ugonjwa wa moyo, medical ukienda kuchoma ile chanjo ndio unamalizikia hapo. Sasa nikuulize, kule kijijini wanaochoma wamepimwa wana sukari? Wamepimwa kwanza ugonjwa wa moyo? Ni kudunga tu twa. Utaniambia hiyo ni akili kweli? Jambo la pili, sisi hatukuwa na lockdown. Si ndio eh? Ni mwaka wa pili sasa hivi tunatembea tu freely, yani hakuna lockdown. Yani hatujazuia kutoka nje. Ina maana kama virusi viliingia hapa viko vya kutosha. Tumezoeana navyo. Tunapishana. Huo ndio ukweli. Kwa sababu hatukuwa na lockdown, kama kuna virusi wakaona hapa hapa wako wengi, aina kabila zote zipo hapa. Sasa kwa kawaida mtu ambaye tayari una corona umeshaathirika, hautaki kuchanjwa mpaka upone kwanza. Ukichanjwa inakuletea matatizo. Je, wale mnaowachanja mmewapima kama wamepona kwanza? Unanielewa eh? Mimi nakupa hoja, nijibu maswali yangu. Ndio, hapa Dar es Salaam naweza kupima, kule Kwimba, kule Misungwi, kule Sengerema, kule Machame, kule Tandahimba, kule Newala, kule Zanzibar, kule Pemba, mmewapima? Mko waangalifu kiasi hicho? Yeye ni waangalifu? Ninyi ni waangalifu? Na kuuliza unijibu. Jambo la kwanza, je, wale mliochanjwa mbona na nyinyi mnavaa maski kama sisi? Mmechanjwa lakini maski kama sisi, kila kitu kama sisi. Nini maana ya kuchanjwa? Tuongee ukweli, tuongee tuwe wa kweli. Kwa sababu nyinyi mmechanjwa mko salama. Sisi ambao hatujachanjwa hatuko salama. Si nyie mpete basi, mpete. Mbona nyie mnahangaika tu? Tuongee ukweli. Sikiliza. Je, nikichanjwa niache kuvaa barakoa? Wanasema vaa. Ehe, swali la pili, je, nikichanjwa sitaambukiza? Utaambukiza. Swali la tatu, je, nikichanja sitaambukizwa? Utaambukizwa. Je, nikichanja ikatokea aina nyingine ya kirusi hata niambukiza? Utaugua. Je, nikichanja naweza sasa kuwa na familia yangu tukawa na happy moment? Hapana. Chanjo ya nini? Badala ya kunishambulia nijibu. Nijibu, jibu hoja. Usishambulie, nijibu. Nipe majibu. Nipe majibu. Wewe miezi 6 tu iliyopita, haijapita miezi 6, ni miezi 4 tu iliyopita tulikuwa salama. Wewe mtaalamu ulishindwaje kuelezea hayo unataka kuelezea sasa? Sasa wewe si mtaalamu, unajua sasa hivi imeingia variant nyingine inaitwa Delta. Baada ya Delta itaingia Zela, baada ya Zela itaingia hii. Yale maelezo unayonielezea sasa hivi, kwani miezi 6 iliyopita hukuwa mtaalamu wewe?
Hukuwa waziri wewe, hukuwa mtaalamu wewe. Ulishindwaje kuwaelezea Watanzania miezi 6 iliyopita? Uliweka wapi utaalamu wako na akili yako? Unabadilika badilika kufuata majira. Simama kama kiongozi, simamia watu na uhai wa watu. Usibadilike. Usibadilike. Simamia maneno yako. Mimi bungeni nimesema bungeni swala la chanjo ya corona si sawa. Bungeni kama mbunge. Na wakati ule, wakati nasema, tulikuwa hatujatangaza kuanza kuchanjwa. Niliweka msimamo wangu hapo. Wametangaza kuchanjwa, nimeweka na msimamo wangu hapo. Karakta ya viongozi wetu. Nitamwaminije kiongozi anayebadilika badilika? Tuongee ukweli. Hebu tuongee kwanza. Hebu tuongee. Hebu tuzungumze. Let's talk. As a logician, let's talk. How do I trust you as my leader when you change? You variate. There's a lot of variation. Unamwaminije mtu ambaye anabadilika badilika? Unamwaminije? Utaaminije kwamba kesho atabadilika kuwa nini kwa ajili ya nchi? Hii nchi yetu ni tajiri. Mtu aseme tajiri. Rudia tena. Hii nchi yetu sisi ni tajiri. Tukifanya vizuri, tukajipanga vizuri, hatuhitaji hela ya mtu. Tunahitaji kuchimba vizuri dhahabu yetu, uranium yetu, mafuta yetu, gesi yetu, huduma zetu, tukajipanga na hela ya kwetu, tukaacha hela za ajabu ajabu. Lakini hiyo inagharimu mtu. Na tunaweza. Mimi nikwambie kitu, Watanzania wana akili. Hebu jipigie makofi. Watanzania wana nini? Wana akili. Mtu asije akadanganyika hawana akili, wanakucheki tu hivi. Kama kana kwamba hawaoni, lakini wanamezea moyoni, hawana uwezo wa kusema. Wanaona Mtu kabisa unamkuta miezi 4 tu 5 iliyopita alikuwa anasimamia, jamani tujifukize. Na unamwona mwenyewe anajifukiza. Na unaona mwenyewe anakunywa mitishamba. Unamuona kabisa. Na video zipo. Alafu leo anakuja, you know, wewe unataka nikuumbue? Mimi naweza kuumbua mtu mpaka dunia ikatikisika. Takuumbua. Hey. Takuumbua. Niache kabisa. Niache na mwendo wangu wa kwenda nchi ya ahadi na watu wangu. Mimi sijakulazimisha wewe uende na mimi. Sijalazimisha mtu. Nimesema watu twendeni kwenye nchi ya ahadi. Tumwamini Bwana, twende na Bwana, tumtegemee Bwana. Niache mimi niende na